Mabadiliko ya moyo wa ibada. Hicho ndo kipengele chetu cha leo. Lengo la kipengele hiki ni kudai mabadiliko ya moyo wa ibada, utoke kwenye miungu urudi kwa Mungu. Ningeliomba nisome mistari inayoonyesha mabadiliko ya moyo wa ibada. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 4. Naomba nisome. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake ufuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaposema mabadiliko ya moyo wa ibada, ninamaanisha maana tatu. Ninaomba tuende polepole upate kuandika kama utaweza. Maana ya kwanza ya mabadiliko ya moyo. Mabadiliko ya moyo ni mageuzi ya moyo kutoka kwenye aina moja ya moyo na kuwa mioyo mingi kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya kwanza ya mabadiliko ya moyo wa ibada ni mageuzi ya moyo kutoka kwenye aina moja ya moyo kwenda kwenye aina nyingi ya mioyo. Kuna aina 50 za mioyo kibiblia. Maana ya pili ya mabadiliko ya moyo, hapo nimehama. Mabadiliko ya moyo ni mabadiliko ya mamlaka ya kiroho. Maana ya pili ya mabadiliko ya moyo ni mabadiliko ya mamlaka ya kiroho kutoka ufalme mmoja kwenda mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena. Maana ya pili ya mabadiliko ya moyo ni mabadiliko ya mamlaka ya kiroho kutoka ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyepesi ni kwamba moyo wa ibada ili ufanye kazi ni lazima ubebwe na mamlaka ya kiroho, aidha ya giza ama ya nuru, ndipo upate uwezesho wa kufanya ibada. Maana ya tatu ya mabadiliko ya moyo. Maana ya tatu ya mabadiliko ya moyo ni mabadiliko ya moyo kutoka kwenye ibada ya Mungu kwenda kwenye ibada ya miungu. Ndiyo maana tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 ule mstari wa 4, anasema Sulemani alipozaliwa na baba yake Daudi alirithi moyo wa ibada ya Mungu aliye hai. Alimwabudu Mungu kwa sababu moyo huu alizaliwa nao kama agano la Mungu na baba yake Daudi. Alipokuwa mtu mzima aliingia kwenye uasi, akaoa wake wengi. Alipooa wake wengi, wale wake wakawa lango la kubadilisha moyo wake.
Badala ya kumwabudu Mungu aliye hai, akaanza kuabudu sanamu kwa sababu ya mabadiliko ya moyo ndani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize vizuri sasa. Ninaposema mabadiliko ya moyo, kwa maana hii ya tatu ya moyo kuhama kutoka kwenye ibada ya Mungu aliye hai na kuanza kuabudu miungu, ninamaanisha kwamba ili mtu aabudu miungu ni lazima litokee badiliko la moyo ndani. Ili mtu amwabudu Mungu aliye hai sawasawa ni lazima litokee badiliko la moyo ndani. Kwa Mungu anahitaji moyo na shetani anahitaji moyo. Hawawezi kuutumia moyo kwa wakati mmoja, lazima mmoja kwanza ubadilishe ili usujudie matakwa na ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa basi nisikilize mambo haya. Ninaposema moyo kubadilishwa kuabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu, ninaeleza jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kuna watu wanaabudu miungu bila kuelewa kama wanaabudu sanamu. Na kuna watu wanaabudu sanamu na wanajua kwamba wanaabudu sanamu. Hebu tusome Biblia itueleze moyo ambavyo unaweza ukabeba ibada zaidi ya 20 za sanamu unavyokuwa umebadilika. Tuanze na ibada ya kwanza. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, mkato, uchafu, mkato, tamaa mbaya, mkato, mawazo mabaya, mkato, na kutamani, mkato, ndiyo ibada ya sanamu. Naomba nisome mpaka ule mstari wa 10 mfululizo. Kuna vitu ambavyo ameweka kituo hapa lakini bado anaendelea kuongezea. Narudia tena. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 10 anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: mkato, uasherati, mkato, uchafu, mkato, tamaa mbaya, mkato, mawazo mabaya, mkato, na kutamani, mkato, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Anaanza kuongezea, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote. Anaanza tena kuongezea, hasira mkato, ghadhabu mkato, uovu mkato, matukano mkato, na matusi vinywani mwenu. Alama pacha, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkavaa utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaposoma Biblia kwenye Kolosai sura ya 5, unaziona ibada za sanamu zipo kama 10 mahali hapa. Ibada ya kwanza anasema uasherati. Anatueleza Paulo siri ngumu sana kwamba mtu anaweza asiabudu sanamu kama picha, lakini kwa njia ya uasherati aweza kusujudia sanamu ile na akawa ameabudu ibada ya sanamu. Si wote wanaoishi kwenye zinaa wanapotaka kuacha zinaa wanahisi kama kuna gundi imewashikilia, kama kuna sumaku imewashikilia. Wanafikiri tu kwamba wanafanya kama kuburudisha mwili, hawaelewi kama ile ni ibada kamili ya Lucifer. Na ndio maana wengine wanaweza kuitafakari kama dhambi ya zinaa, lakini wasielewe kama ile ni ibada ya sanamu. Si jambo jepesi sana kwa mtu aliyezama kwenye zinaa Akaelewa kama ile ni ibada ya sanamu. Na ndio maana unapoona zinaa inauburudisha mwili kama ambavyo unafikiria, haiwi tu namna ya uovu wa kufurahia mwili ama wa kula faida ya mwili, bali ile ni ibada ya sanamu. Unapotaka kuiacha, unasikia kama sauti ya kwamba zinaa ndo inakuweka mjini, ukiiacha umefilisika. Ile ni kampeni ya Lucifer ya kukufanya wewe uendelee kuiatamia ibada ya sanamu. Bwana tusaidie. Ameeleza jambo la pili. Anasema hivi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Akiendelea kushuka huko chini, anaeleza na ghadhabu, anaeleza na uongo, anaeleza na matusi. Unaziona kama ibada 10 ziko hapa zimeainishwa. Unapomwona mtu ndani ya kinywa chake anapokwazwa, ni lazima litoke tusi kama kisasi cha moyo wake. Anapokwazwa ni lazima yatoke maneno machafu. Ule ni udhihirisho wa ibada ya sanamu. Anamwabudu Lucifer. Na kwa njia hiyo anapofanya anajisikia raha. Kuna watu wakiwatukana wenzao wanasikia kama amani moyoni mwao, wanasikia kama raha nafsini mwao. Unaposikia raha, maanake umetimiza tendo la ibada ya sanamu. Lakini Mtume Paulo ametuelezea tena ibada zingine za sanamu kwa kuongezea, maana hapa ameongezea kama tatu, lakini pia kwenye Wagalatia sura ya 5 ameongezea tena ibada za sanamu. Alieleza 5 akaongezea tena, huko tena kwenye Wagalatia akaongezea zaidi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Tuko tunataja, baadaye nitasimamia moja wapo. Wagalatia 5 ule mstari wa 19. Nianzie 18 mpaka 20, anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati yenyewe haijaongezeka maana kule iko, uchafu haijaongezeka maana kule iko, ufisadi imeongezeka, ibada ya sanamu, uchawi umeongezeka, uadui umeongezeka, ugomvi umeongezeka, wivu umeongezeka, hasira imeongezeka, fitina imeongezeka, faraka imeongezeka, uzushi umeongezeka, husuda umeongezeka, ulevi umeongezeka, ulafi umeongezeka, na mambo yanayofanywa kama hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao kama hayo, jinsi ambavyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza pia anaongezea, anasema hivi, anaongezea neno lingine ambalo haliko huku, anaongezea ibada nyingine ambayo anasema ulawiti na ufiraji, anaongezea kama ibada za sanamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ninaomba kidogo nisikilize mambo haya. Kwa hali ya kawaida ni wachache sana wanaoweza kuelewa kama matendo ya mwili ni ibada ya sanamu. Na ni wachache sana wanaweza kaelewa kwamba ibada ya sanamu inaanzia moyoni. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 anasema hivi, nawaambieni ninyi wanaume, mkisha mtazama mwanamke na kumtamani, mmekwisha kuzini mioyoni mwenu. Maana yake ibada ya sanamu inaanzia moyoni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ninaomba leo nigusie ibada kama mbili tu za sanamu, baada ya kutaja na baada ya pale nitaweza kufikia hatua fulani. Ibada ambayo nataka leo niisimamie sana ni ibada ambayo inaitwa ibada ya uchawi. Ibada ya uchawi. Ibada ya uchawi ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu atuhurumie. Nini maana ya uchawi? Uchawi ni ibada ya sanamu inayofanywa na watu walio upande wa shetani ili kumwadhimisha shetani.
Leo nitatafsiri neno adhimisha. Narudia tena. Uchawi maana yake ni ibada ya sanamu inayofanywa na watu walio upande wa shetani ili kumwadhimisha shetani. Bwana Yesu atusaidie. Nini maana ya neno adhimisha? Hata madhabahuni tunalitumia neno. Linamaanisha nini? Tunaposema adhimisha, adhimisha, A D H I M I S H A, adhimisha. Nini maana ya neno adhimisha? Neno adhimisha ukitaka kulifahamu vizuri sana kwa lugha ya Kiingereza linatafsiriwa na spelling za P R I Z E, prize, sio price, prize. Nini maana ya prize? Prize maana yake tuza, zawadia. Tuza, zawadia. Kwa hiyo ibada ya uchawi ni ibada ya sanamu anayofanyiwa Lucifer kutuzwa kwa damu za wanyama, kutuzwa kwa damu za watu, kutuzwa kwa damu za ndege, kutuzwa, yani kama vile kupewa zawadi baada ya kuwa amewaondolea wale watu vizuizi fulani kwenye mafanikio yao. Baada ya kuonekana kuwa shetani amewaondolea wale watu vizuizi fulani, kwa sababu shetani hanaga mafanikio. Mafanikio yote yametengenezwa na Mungu. Yeye anachokifanya huwa anaweka barrier, anaweka vizuizi ili ufanikiwe, upambane na kile kizuizi. Kama una nguvu ya kukiondoa ama kumsujudia, akiondoe kwa hiari. Bwana Yesu atusaidie. Nisikize vizuri naelewe. Lakini vile vile ninaposema ibada ya sanamu kama ibada ya uchawi, namaanisha nini? Namaanisha kwamba wale wanaokuwa upande wa shetani, anapoipokea ibada yao huwa anawapa uwezo wa kusafiri kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine bila kutumia miili ya kawaida. Narudia tena. Wale wanaokuwa upande wa shetani wanapomwadhimisha shetani, huwa anawapa uwezo wa kusafiri kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine bila kutumia miili yao. Yaani nafsi na safiri, moyo na safiri, na ufahamu wa kipepo na safiri. Unaweza ukasafiri naye hapa, ukawa naye kwenye gari, ukafikiri umesafiri na mtu, kumbe umesafiri na kiwiliwili, umemwacha mtu mwingine nyumbani. Na ndiyo maana wote ambao waliwahi kusafiri wakachelewa kurudi hawakuwahi kuamka kwenye ulimwengu wa kawaida. Hujanielewa? Wote walio kwenye chama hicho waliosafiri kwenda kutimiza majukumu yao, halafu kule wakakutana na vizuizi, miili yao haikuwahi kunyanyuka mpaka warudi, na kama hawatarudi watazikwa. Kuna wengine wanaweza kapanda gari ukafikiri umepanda na mtu, lakini kumbe umepanda kitu kingine. Huo ni ulimwengu wao wa kichawi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa nini ibada ya uchawi nataka kuizungumzia? Nataka kuizungumzia kwa sababu ndiyo ibada ambayo Lucifer ameipa kipaumbele kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Ndiyo iliyo tayari kumwadhimisha, kumtuza, kumpa damu, kutoa kafara. Na kama Mungu aishivyo, kama kuna watu wa namna hiyo walio kwenye chama hicho wanaonisikiliza ninavyozungumza hivi, na wengine wamejiandaa kwa ajili ya kutoa tuzo kwa Lucifer kumaliza mwaka 2024, kama Mungu aishivyo hawataiadhimisha ile ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Kama Mungu aishivyo, hawataiadhimisha ile ibada yao. Maana ibada yetu hii inatangulia kama limbuko kwenye mwezi wa 11 huu mzima, inatangulia kama limbuko kwenye mwezi wa 12, inatangulia kama limbuko kwenye mwezi wa kwanza 2025, inatangulia kama limbuko la maisha yetu yote. Sababu ya pili, kwa nini nizungumzie ibada hii ya uchawi kama ibada ya sanamu? Kwa sababu shetani ndiyo ibada ambayo anaitumia sana kwenye ulimwengu wa roho ili kulishambulia kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Narudia tena, ni sababu ya pili hiyo. Ni kwa nini ibada hii ya uchawi ipewe kipaumbele sana kwenye ulimwengu wa roho wa giza? Ni kwa sababu ndiyo iliyopewa kipaumbele kikubwa sana cha kulishambulia kanisa. Unaposoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 23 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 24, utamwona Balaam alitumia kila namna ya uchawi aloge Israeli, ikashindikana. Sababu ya tatu, kazi ama sababu ya ibada ya uchawi huwa inafanyika kutengeneza sayansi ya mabadiliko ya moyo. Unaposoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, utajifunza kwa nabii Elia moyo aliokuwa nao wa kumwabudu Mungu wake, wa kumtumikia Mungu wake, ulikuwa ni moyo mkuu wa kufanya mambo makubwa, wa kuamini mambo makubwa. Ndio moyo uliosababisha mbingu zifunguke, moto ushuke. Lakini Biblia inasema kwamba ghafla Elia alipopokea mjumbe kutoka kwa Yezebeli mchawi, Biblia inamueleza Yezebeli mchawi, ule ujumbe ukiwa unaeleza hivi: kesho panapo majira kama haya roho yako itakuwa mikononi mwangu. Aliposikia ule ujumbe, alisikia ndani badiliko la moyo ghafla. Badala ya kusema nakabiliana nalo, alisikia zuio linalosema muda wa kuishi kwako umefika. Sauti mbili. Moyo wa kwanza ulikuwa moyo mkuu ulio tayari kukabiliana na mambo mazito sana. Usione mpaka anafika wakati anaweka imani ya kushusha moto ili adhihirike Mungu wake wa kweli yukoje. Ulikuwa ni moyo mkuu wa kumtambulisha Mungu wake kwenye mlima Karmeli. Lakini unaona Mungu aliposhuka akateketeza wale manabii wa bahari na mvua ikanyesha. Ghafla analetewa ujumbe. Ule ujumbe ulikuwa umebeba sayansi ya mabadiliko ya moyo. Moyo ulipobadilika na imani ilibadilika, maana vinafuatana. Moyo ukibadilishwa na imani inabadilika. Ukitaka kujua hayo, unaposoma kitabu cha Ibrania sura ile ya 3 ule mstari wa 12 mpaka 13, anasema hivi: asiwepo katikati yenu mtu mwenye moyo usioamini. Maana yake ni kwamba moyo pia huwezi kuutenganisha na imani. Moyo unapobadilishwa na imani inabadilika. Kuna vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukavipanga kwa sababu na moyo fulani, ukavipanga 2022 kwa sababu na moyo mkuu, ukasema haya lazima yafanyike, na ukaweka mikakati. Lakini unashangaa baada ya muda yale mambo ambayo ulisikia ndani yako kwamba lazima iwezekane, unaona moyo unakataa na imani inakataa. Kwa nini? Limetokea badiliko la moyo, limetokea badiliko la imani. Moyo ambao ulianza nao kupanga umeondolewa, na imani ambayo ilikusaidia kupanga imeondolewa. Kwa mabadiliko ya moyo ni mabadiliko ya imani. Lazima vitu vyote ulivyovipanga kutoka kwenye aina moja ya moyo kuja kwenye aina mwingine ya moyo, lazima uvione vinagongana. Bwana Yesu atusaidie sana. Swali la msingi, Yezebeli mchawi alifanikiwaje kuubadilisha moyo wa Elia? Je, ilikuwa ni vitisho tu? Hebu tusome ule mstari, kwa sababu alipotuma ule ujumbe hakueleza yeye kama yeye, alieleza sentence tofauti wakati anatuma ule ujumbe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza Sura ya 19 ule mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamweleza Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo majira, panapo wakati huu, kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akawaacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4 anasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda katikati ya chini ya mretema, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana tusaidie. Maana yake ni hivi, kitu ambacho huyu mwanamke Yezebeli mchawi alichokitumia kubadilisha moyo wa Eliya kutoka kwenye ukuu na imani kuu ya kukabiliana naye kuja kwenye udhaifu na mashaka na hofu, ni ule ujumbe aliyoupokea Eliya. Kuna watu ambao wamepokea ujumbe kwenye ulimwengu wa kawaida, kwenye ulimwengu wa ndoto, na baada ya kupokea ule ujumbe walihisi mabadiliko ghafla ndani ya mioyo yao. Maana yake ule ujumbe uliambatana na miungu. Unaweza kusema, je, una ushahidi gani? Unaposoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 anasema hivi, kesho panapo majira kama haya miungu, hajasema mimi, miungu, kwa lugha nyingine uchawi wangu utakuwa umefanikiwa kukuua. Maana yake kuanzia sasa yanaanza mashambulizi ya moyo ndani yako. Ingekuwa leo tungesema kuanzia sai inaanza pressure ndani ya kupanda ama ya kushuka. Tangu sasa unapopokea ujumbe huu kuna pressure inaanza. Kuna watu wengi sana wamepokea ujumbe kwenye ndoto, na walipoamka waliamka wakiwa tofauti na vile ambavyo wamelala. Wengine waliota ndoto, alilala akaota ndoto, anaelezwa hivi, mwaka huu hauishi, wewe ndio unayezikwa. Walipokuja kuamka, waliamka mwili wote umekufa ganzi, na waliamka hofu imejaa ndani. Walianza kuomba, wanaona majeneza mbele yao. Yaani anaomba, kumbe wakati anapokea ujumbe kwenye ndoto ulimwachia na picha kama msisitizo. Anakemea roho ya mauti ishindwe, huku ndani anaona picha ya jeneza kwenye ufahamu wake. Katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa sayansi ya kichawi, kila sauti tokayo kwenye ulimwengu wa roho wa giza imebeba mikakati ya kufanikisha ujumbe. Kuna watu walilala, wanaitwa, walipoamka masikio yao yalianza kupoteza usikivu siku hadi siku, na baada ya muda wakawa wasikii chochote. Kuna watu walilala, na wengine yawezekana mpaka sasa wapo, wengine wananitazama. Yaani kila ukilala unaanza kuota ndoto, unaitwa fulani, ukiamka yule mtu umsikii. Ukimsikiza Roho Mtakatifu anamaanisha kwamba labda Mungu ananitafuta, unasikia ndani zuio. Ukienda kulinganisha kitabu cha Samueli wa kwanza, labda kama alivyoitwa Samueli mara ya kwanza, mara kadhaa, unasikia zuio. Kwa nini? Wamekutafuta kwa hali ya kawaida, wameshindwa. Wamelazimika kuja kwa njia ya sauti, kama walivyomnasa Eliya kwa njia ya sauti na wakunase. Unamwona Eliya aliposikia ule ujumbe, hakutaka kwenda magotini pa Bwana kwenda kuomba, kumhoji Mungu juu ya kitu kile. Alihitimisha maamuzi ya kuanza safari kukimbia, wala hakukaa kujihoji. Kwa nini? Mara nyingi sauti ya adui inaposikika kwa mtu huwa inakuja na mikakati ya kufanikisha ule ujumbe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengi sana walisikia sauti inaongea inasema hivi, hiyo biashara iache, ukiendelea nayo utafilisika, endelea, endelea, utaona. Endelea. Yaani walipomaliza kusikia walishangaa ghafla, utayari wa kwenda kwenye kibanda ulisha, utayari wa kwenda ofisini ulisha. Ghafla walianza kufanya mikakati ya kutafuta sehemu zingine za biashara.
bila kujiridhisha hivi aliyezungumza ni Mungu. Na tokea ile sauti waisikie mpaka leo, ndani yao hawana ujasiri wa kuendelea na biashara. Kwa nini? Walisikia sauti iliyobeba mamlaka ya mikakati ya kuwafanikisha, kuwatoa kwenye biashara. Ndio maana Elia unaona kabisa wazi kwamba unaweza ukasoma ukaangalia, hakuna sababu nyingine zaidi kwamba ule ujumbe alipousikia kwa njia ya sauti ulisafiri na mamlaka ya mikakati. Unaweza kusema labda alirushiwa dawa. Biblia haielezi dawa, hakuna dawa pale. Unaweza kusema labda alirushiwa vitu kadhaa, hakuna vitu kadhaa pale. Inasema tu kwamba ujumbe alipousikia, alipomaliza kuusikia, alisikia badiliko moyoni mwake ghafla. Badala ya kupata ule ujasiri wa kusema kama vile Mungu alivyoshuka akawateketeza manabii wa bahari, huyo huyo Mungu ndo anamhitaji amteketeze na Yezebeli aliyebaki. Alisikia ndani, hayo hayawezekani, lazima ufe. Ni sawa na mtu ambaye ameomba kwa muda mrefu sana Mungu ampe mume au mke. Unafika wakati hasa anapotaka Mungu ampe, anapoenda mbele za Bwana kudai Mungu ampe mke, tuseme mume, tuchukulie eneo lile, anauona umri unaenda, ghafla anasikia sauti nasema hivi, kumbuka kwenye familia yenu shangazi yako aliolewa na miaka 46, hata wewe mwenyewe utazidi pale. Anapomaliza kusikia ile sauti, kama ndani kuna mikakati, ataanza na kushangaa matokeo. Yani badala ya kuhoji ataanza kuwaza, yeah, nitazaa kwenye miaka 46. Yani anaamka na mikakati ya kutekeleza. Yani hajihoji hivi aliyezungumza ni nani, ni kwa nini aseme. Anaamka na mikakati ya kutekeleza. Miaka 46 nitazaa kweli? Shangazi alibahatisha kwa sababu kipindi kile alikuwa anazaa kipindi hivi. Yani anaanza yani anaamka na kutafakari matokeo. Haamki na kuhoji nani aliyezungumza. Ndio kilichomaliza Elia. Elia hakuanza kutafakari nani amezungumza. Alianza kutafakari itakuwa ni fedheha sana kuuawa na mwanamke wakati nimewaangamiza wanaume. Hiyo ndiyo sayansi. Kuna wakati tunawaeleza wengi sana, jitahidi sana kuombea mfumo wako wa mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho. Kuna sauti nyingi unazisikia, unaweza ukazipuuza, lakini hujui kilichoachwa ndani kupitia sauti zile. Kuna sauti nyingi unazisikia kwenye ndoto. Kuna sauti nyingi unazisikia kwenye ulimwengu wa fikra. Kuna sauti nyingi unazisikia kwenye hali ya kawaida, lakini haujafuatilia zile sauti zimebeba mbegu gani kwenye ulimwengu wa roho. Kuna msimu fulani unasikia sauti zenye kufanana na matukio. Kila unapolala unafika wakati usingizi hauji masaa fulani. Ikifika saa 9 upate usingizi, ikifika saa 9 upate usingizi, ikafululiza muda kadhaa, wewe ukasema tu labda itakuwa ni malaria au kitu fulani. Hauendi kujihoji kwa nini muda ukifika saa 9 sipati usingizi. Na baada ya kujihoji, ile sauti ya kwanza ni ya nani na inaongea nini na imebeba mbegu gani? Bwana Yesu atusaidie. Kanisa la Mungu, Bwana tusaidie sana. Kitu gani cha kujifunza kwenye eneo hili? Cha kwanza cha kujifunza ni kwamba sayansi ya kwanza ya kichawi inayotumika kwenye ulimwengu wa roho ili kumkamata mtu ni kuambatana na ujumbe unaosikika, ili mtu aamke anatafakari matokeo, lakini sio kuhoji imetoka wapi. Bwana atusaidie sana. Yaani unapoamka unatafakari matokeo, yani unaanza unaona mbali badala ya kutafakari nani amezungumza na mikakati yake maalum. Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda siku moja. Alilala. Alipolala, alipoamka ule usiku kama kwenye saa 8 hivi, anasema, mtumishi, niliota ndoto nimepata stroke, mwili wote umepoza. Nilipoamka mwili umeanza kufa ganzi. Nimelia sana. Nilipoamka nimelia sana. Akiwa anashuhudia, alipomaliza nikamuita mbele madhabahuni, njoo baba. Akaja. Nikamuuliza hivi, umesema nini? Sema nimeota ndoto nikaamka, ile ndoto ilikuwa inaonekana nimepata stroke, nimepoza mwili wote.
Niliposhtuka ile saa 8 nikakuta kabisa kuna ganzi, kuna viashiria. Nikamuuliza swali, aliyekueleza ni Mungu ama ni adui? Akasema sijui. Ndio swali gumu sana. Aliyekueleza kwamba unapooza ni Mungu ama ni shetani? Akasema sijui. Kwa sababu Mungu anazungumza na shetani anazungumza. Sasa wewe umeamka unatafakari matokeo, ndio kilichomuondoa Elia. Unaamka unatafakari matokeo kwamba mimi nimepooza na nyumba yenyewe haijaisha, wanangu hawajaamka. Yaani unaamka unayatafakari makubwa yanakumaliza. Bwana tusaidie. Wanasema na Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne la kwa nini shetani aipe kipaumbele ibada ya uchawi kwenye ulimwengu wa roho na iwe na wateja wengi sana. Jambo la nne, ibada ya uchawi ama wanapoingia kwenye wanachama wa uchawi huwa wanafanya kazi ya kuhakikisha wanaweka alama za umiliki wa Lucifer kwa kila mtu anayehitajika. Kuna mambo mawili. Kuna watu wanahitajika kwenye ufalme wa giza bila wao kutaka, na kuna wengine wanahitajika kwa kutaka. Narudia tena. Kuna watu wanahitajika kwenye ufalme wa giza pasipo wao kutaka, na kuna wengine wanahitajika kwa kutaka wao. Kwa hiyo adui huwa anatumia lile jeshi lake, wanachama wake, kwenda kuweka alama za umiliki, kugonga mihuri juu ya wale watu. Katika ibada hii adui huwa anawahi sana kugonga mihuri. Kuna mihuri ya kichawi, kuna mihuri ya kidunia, kwa maana ya falme. Kila serikali na muhuri wake, na serikali ya kuzimu ina mihuri. Nisomee Daniel sura ya 6. Daniel sura ya 6 ule mstari wa 17. Daniel sura ya 6 ule mstari wa 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Bwana tusaidie. Unaposoma Daniel sura ya 6 inaeleza hivi: baada ya kupitishwa sheria ya Wamedi na Wajemi na bunge la mfalme Dario kama mswada, alipelekewa mfalme Dario kwenda kugonga muhuri. Na alipomaliza kugonga muhuri, alisoma ule mswada chini unaeleza iweko mihuri miwili. Muhuri wa kwanza uwe muhuri wa serikali ya Dario. Muhuri wa pili uwe muhuri wa miungu ya Wamedi na Wajemi, kwamba ukigongwa muhuri wa serikali ya Dario, pili ugongwe muhuri wa kishirikina, wa kichawi, wa sanamu, ili kwenye ulimwengu wa roho inapogongwa muhuri wa serikali ya Dario, maana yake serikali iko pale. Unapogongwa muhuri wa miungu, maana yake Lucifer yuko kwenye eneo lile. Bwana Yesu atusaidie. Utamwona Daniel aliposikia hayo, alisikia kwa makusudi kabisa na akaelewa kwamba ile sheria imepitishwa ya Wamedi na Wajemi, nayo inatengeneza zuio la watu wote kumwabudu Mungu wa kweli zaidi ya miungu ya Wajemi na Wamedi. Daniel alifanya kwa makusudi kabisa, akaifungua milango inayoelekea Yerusalemu ya madirisha yote, akaonekana wazi, akafanya ibada ya kumwabudu Mungu wake hadharani. Yaani ni uchokozi wa hali ya juu, hadharani. Hakujifungia. Sikiliza, kuna watu wanaoabudu kwenye kipindi kigumu sana, wanajifungia. Mungu hafungiwi, ibada haifungiwi. Hata kama unapita kwenye wakati mgumu sana, usijifungie. Hata kama kuna watu hawataki, usijifungie. Daniel alifungua milango ikawa hadharani yote, na madirisha yakawa hadharani yote.
Alivyokuwa akiabudu anaonekana na kila mtu, na waliopitisha mswada hadi sheria ya kwamba asiabudiwe Mungu mwingine, nao wakaona. Kilichofanyika, alikamatwa akapelekwa kwa mfalme Dario kusomewa, akaeleza, si unajua hili? Akasema najua. Imekuwaje? Akasema namwabudu Mungu wangu wa kweli. Ikalazimika achukuliwe. Walikuwa wamefugwa simba ambao hawaoni jua wala mwezi, ni wakali sana, na ndani yake hakuna mtu anayeingia zaidi ya kutupia chakula, aidha cha mtu aliyeasi ile sheria ama chochote kile, simba wapate kuishi. Alidumbukizwa mle ndani. Alipodumbukizwa mle ndani, liliwekwa jiwe, akaitwa mfalme Dario agonge mihuri hii miwili. Muhuri wa kwanza agonge muhuri wa serikali yake ya kawaida, akagonga. Muhuri wa pili agonge muhuri wa miungu, agonge mihuri ya miungu, akagonga. Ikakamilika ufalme wa Dario na ufalme wa Lucifer katikati ya lile jiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo asilimia kubwa sana unapofuatilia kwenye ulimwengu wa roho wa giza, kuna watu wengi sana wamegongwa mihuri na Lucifer bila kujua, kupitia watu wao wachawi. Kuna mtu amekuwa hana alama fulani, leo hii akiangalia kwenye paja ana alama nyeusi na hajui aligongwaje na hajui ilianzaje. Sikiliza vizuri. Kuna wengine walilala wakaamka nywele zimenyolewa. Halafu kwa sababu ya kutokujua anasema, wamenitikisa tu mkanda wa suruali hapo bado. Sio wamekutikisa, wamemaliza. Wewe unaleta utani mbele ya mambo hayo. Unaamka nywele zimenyolewa. Ile ni alama. Muhuri ni alama. Kuna wengine walilala, waliamka wamechanjwa chale na hawajui nani aliyewachanja. Mpaka leo wanaulizaka, hivi nani aliyenichanja? Maana akijicheki anakuta alama za chale, hajui, na usiku amelala ameomba, hajui namna ambavyo amechanjwa chale. Na wengine walilala vizuri sana, waliamka, kabla hawajaamka waliota ndoto wanachanjwa chale na damu imetoka na imeondolewa. Maana chale ni mihuri. Ndio maana unapoenda kwa mganga wa kienyeji, sharti chale ifanyike, maana ni muhuri wenye mamlaka, is an ordered seal. Lazima kila anaenda kule achanjwe. Unapochanjwa chale, maana kuna gongwa mihuri ya Lucifer. Ndio maana haifutikagi. Na kuna lugha zake. Hizo lugha, kuna watu wengine kwa sababu ya kutokujua wanasali na wanazitumia wajui. Lugha gani? Machale amenicheza. Ile ni lugha ya kishirikina. Nini maana yake? Ukisema machale amenicheza, maana yake ni kwamba unapochanjwa chale huwa kuna maelekezo kwamba ikiwasha hivi kuna hatari. Mara jicho la kushoto likicheza kuna wageni wanakuja. Nani alikueleza? Yote hayo ni malugha ya ajabu tu. Mara nikiona mkono unawasha sana nalipwa hela. Nani alikueleza hiyo? Kwenye Biblia haimo. Kwenye Biblia hatuna hayo mambo ya kwamba nimewasha kiganja hivi nalipwa hela. Nani alikueleza hayo maruirui? Hayo ni maroho. Jicho limecheza sana, wageni wanakuja. Hakuna cha wageni, yani ni maroho. Hata kama wakija unatembelea kwenye imani ya miungu. Hizo zote ni lugha. Ndio maana kila eneo lina lugha zake. Kwenye ibada ya Mungu tuna lugha zetu, na kwenye ibada ya miungu wana lugha zao. Kwenye ibada ya sanamu ya uchawi wana lugha zao. Ndio maana uchawi na ushirikina havina tofauti. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji wakati hujui sayansi ya kuloga na kutengua uchawi. Huwezi. Hujanielewa? Huwezi kuwa mganga wa kienyeji wakati hujui sayansi ya kuloga na kutengua. Ndio maana kwenye kamusi inaeleza uchawi na ushirikina ni yale yale tu, uganga ni yale yale tu. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa mchawi wakati hujui mganga anavyoharibu mambo yako. Sasa watu wa namna ile lazima uelewe wana alama zao. Kuna watu ambao wanahitajika kwenye ulimwengu wa roho wa giza, wamegongwa mihuri na hawajui. Nimekueleza hivi, kuna watu ambao wanahitajika kwenye ulimwengu wa roho wa giza kwa Lucifer bila wao kutaka na hawajui kama wanahitajika. Kuna wengine wanajua kabisa wanahitajika. Unapoona mtu amegongwa muhuri, maana yake analazimishwa, anahitajika. Lakini bahati mbaya sana kuna wengine ambao wamechukuliwa mpaka, unapoona mtu amechukuliwa kwenye ulimwengu wa giza, amepelekwa mpaka kuzimu, ameshiriki mpaka sherehe na akarudishwa, halafu anaamka anasema, Nimekula nyama kwenye ndoto. I see, afadhali singekuja kwenye hali ya kawaida. Ule ni ulafi tu. Hata Biblia inasema hivi, ulafi nao ni ibada ya sanamu. Yaani unakuta yani wewe kwamba ni hapo ulipo, yani una muda mrefu sana hujala nyama, yani sasa kwenye ndoto pale unatamani zije kwenye ulimwengu wa kawaida. Hapana. Ile ni dalili ya kwamba umesafiri kwenye ulimwengu wa roho, umeenda kushiriki sherehe ya kuonyeshwa kwamba wewe ni mwanachama. Yawezekana ujitambui. Unapokuwa unaota mandoto ya kula manyama nyama kila mara mara masherehe, ujue kwamba umeshakwisha kuingizwa kama mwanachama bila kujua. Na ndio maana siku ukiombewa unaweza ukatapika yale manyama. Lakini kuna wengine kwenye ulimwengu wa roho wa giza wamechukuliwa vitu vyao kabisa pasipo kutaka. Unashangaa ghafla mtu kaolewa juzi juzi, ghafla anakuja kufanya hivi, pete imeshaondoka. Wanafarijana na mume wake, pole baby, wamechukua pete. Ilikuwa mbaya mbaya ile kwanza, tukununulia dhahabu. Unamfariji kwa faraja hiyo kwamba si ni 5,000 tu mke wangu, usipate shida, nakuletea dhahabu. Sio kwamba wao wanaangalia thamani, wanaangalia kila walichokibeba ndo wamebeba ndoa. Uone mikiki mikiki ya migogoro itakayofuata pale. Kuna wakati mnapigana, mnagombana, hata sababu haijulikani. Nisikilize, pamoja na kujifunza ibada hii ya kichawi, kwa sababu ni adui wa kanisa, ni lazima ujue kwamba Mungu aliye juu anachukia sana uchawi. Kwenye adhabu ya Agano la Kale ilikuwa kwamba kila mchawi anapojulikana auawe, asiishi, na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Lakini Agano Jipya anasema hivi, kila anayejijua kuwa ni mchawi afanye matengenezo ghafla, maana anafanya ibada ya sanamu ambayo adhabu yake ni kali na hajui ukomo wa maisha yake. Kwa shetani, hata kama kwa Mungu sio haki, kwake ni haki. Kwa shetani mtu ana haki ya kuwa mchawi, ana haki kuwa mwanaume mwenzake, ana haki ya kuwa mtu ajabu ajabu, ana haki, maana hata kuzimu nayo ina haki. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wa nuru tuna haki moja tu ya kwamba kila ambacho Mungu hakitaki kitabaki kuwa hakitakiwi maisha yote na milele na milele. Naomba usimame. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame, mtumishi wa Mungu aliye hai. Tunataka tufanye maombi kwa ajili ya kudai mabadiliko ya mioyo na kufuta alama zote za adui. Naomba tusogee kwenye madhabahu ya Bwana, tufute alama zote. Hata kama uligongwa kwenye ndoto, uligongwa kwenye hali ya kawaida, alama zote ambazo uligongwa bila ridhaa yako kaamka nazo, kama Mungu aishivyo hazitaishi tena hizo alama, aidha kwenye mwili wako ama kwenye moyo wako ama kwenye ufahamu wako, hizo alama hazitaishi tena. Naomba tusogee mbele. Roho Mtakatifu huwa ana makusudi. Unapoona ameleta neno hili kwa msisitizo, kuna kitu anachokitafuta, kuna mabadiliko anayoyataka, kuna watu wake ambao ameona machozi yao anataka kuwasaidia. Kama kuna watu ambao wanajua kabisa kwenye maisha yao kuna alama ambazo hawazijui, aidha kwao, aidha kwa ume zao au watoto wao, naomba usogee mbele ili niweze kuweka hata mkono. Yaani kuna alama ambayo huijuagi iliingiaje ile alama. Hujui kabisa alama ilianzaje hiyo alama. Yaani ukikaa kitafakari huelewagi ile alama uligongwa saa ngapi. Hata ukianza kuhoji hujuagi hiyo alama, kwa sababu ukianza kwa waganga hujai kwenda. Yaani ulishtukia tu alama ipo, inatengenezaga mshangao kila itwapo leo. Hiyo alama. Hiyo alama. Na wale ambao kila mara wanasafisha pasipo kutaka wao. Yaani kila mara unatumia usafiri. Hujui unaota mandoto wao yuko wapi?
Mbele ya kufanya toba kuna vitu vinafanyika ndani. Unapofanya toba pia moyo wako unaukomboa. Yawezekana adui aliubadilisha na akaweka misimamo kwamba hutarudi pale ulipokuwa. Ulikuwa unaamka usiku wa manane, huwezi leo hii. Unapofanya toba, Mungu anaingiza mekanizmu na sayansi yake kuhakikisha anashuka ndani yako, anafanya kitu cha tofauti sana kwa ajili yako. Unapofanya toba, moyo wako unaugeuza, unatoka kwenye miungu ambao ulikuwa umeshakwisha kuinamia, hiyo miungu ya uongo, miungu ya wivu, miungu ya fitina. Maana ibada za sanamu kama hizo Moyo wako, zimeugeuza. Badala ya kuhuzunika na kuona kama msiba, moyo umeridhika na kuona kama chaguo la maisha ya kawaida. Badala ya kufanya toba, mwambie Mungu nisamehe. Ufanye toba moyo wako, ufanye toba. Unapotakasika moyo na mwili unatakasika, kuna vitu vinatoka. Damu ya Yesu iruhusu, inapopita inaondoa uchafu wote, haibakizi. Iamini hiyo damu ya Yesu ipite, iondoe uchafu wote na kugeuza moyo upya, urudi kwa Bwana, ili moyo umwadhimishe Mungu, ili moyo umwishie Mungu, ili maisha yako yawe maisha ya ibada. Badala ya kufanya toba, wasamehe watu wote ambao wamekukosea, hata kama hawajakuomba msamaha, wasamehe tu bure, waachilie, maana kutokusamehe ni ibada ya sanamu. Waachilie bure. Kwa nini uendelee kusujudia sanamu wakati Kristo Yesu ameshakueleza hapana, hicho kitu hakifai kwako? Lazima umheshimishe Kristo, lazima umuinue Kristo, lazima umtukuze Kristo, lazima umwabudu peke yake, lazima umsujudie peke yake, lazima umwadhimishe peke yake katika kila neno, kila tendo na kila wazo katika maisha yako. Fuatana nami kwa maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimeumia sana moyo wangu, hasa kwenye ibada ya sanamu. Ninaomba unisamehe. Yatazame machozi yangu haya, nimekurudisha msalabani mara ya pili. Naomba Yesu nisamehe. Nakuja mbele zako, nadai mabadiliko ya moyo, nadai mabadiliko ya moyo kutoka kwenye ibada ya sanamu kukuabudu wewe peke yako, kwa jina la Yesu. Damu yako ya msalaba imwagike ndani yangu, inioshe uovu wote katika jina la Yesu. Najitenga na ibada za uchawi zilizofanyika kwa ajili ya kuvuruga maisha yangu. Funika macho yako, maanisha kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukashangaa unamaanisha hapa, kumbe kuna uzao wako unafunguliwa. Unaweza ukamaanisha hapa, kumbe kuna watoto wako wanafunguka. Unaweza ukamaanisha hapa, kumbe kwenye familia mnafunguliwa. Unaweza ukashangaa imani unayoiachilia leo, kuna watu wanapona kupitia imani yako. Yaani namna unavyomaanisha juu ya ile ibada ya sanamu, kuna watu ambao wamefanyiwa kwenye familia, kwenye ukoo, wameteseka, wameteswa na wachawi, wameteseka hata wajui waanzie wapi watokee wapi, wametengewa kama, wamefanyiwa kama zuio la kutokujifahamu. Wanapotaka kuchukua hatua wanaogopa. Yawezekana maombi yako leo na imani yako leo itawavuta iwasogeze kwa Kristo ili kuivunja ibada ya sanamu ndani yao. Sema ya Bwana Yesu, nakuja msalabani, ninadai kila ibada ya sanamu ya uchawi iliyofanyika kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwa ajili ya kutuharibu, kwa ajili ya kutuvuruga, kwa ajili ya kuturudisha nyuma, kwa ajili ya kutudhoofisha, kwa kutugonga mihuri, katika jina la Yesu, hiyo alama iondolewe ndani yangu, hayo mateso yaondolewe ndani yangu, kila alama ya shetani iliyoko ndani yangu, iliyoko kwenye uzao wangu, iliyoko kwenye ndoa yangu, iliyoko kwenye ukoo wangu, iliyogongwa kwa njia mbalimbali, katika jina la Yesu ifutwe, ifutwe. Alama ya mauti, mihuri ya mauti, mihuri ya magonjwa, mihuri ya umaskini, mihuri ya uharibifu, mihuri ya laana, mihuri ya laana, mihuri ya kukataliwa, mihuri iliyo kwenye ndoa, kwa jina la Yesu.
Kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Nguvu za Bwana zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Ukiwa na hasira ya kutamani, kila muhuri ya adui inafutika leo, inagongwa mihuri ya Bwana, inagongwa mihuri ya Bwana. Kila mihuri ya adui iliyokuwa imegongwa ndani yako inafutika. Inua mikono yako juu. Kuna watu wanainua mikono yao juu, lakini watashangaa wanaanza kuona badiliko ndani yao. Kuna vitu vinafanyika. Kaa kwenye utulivu, kaa kwenye utulivu mbele za Bwana. Tamani tu moyo wako upeleke mpaka kwa Bwana, upeleke moyo wako mpaka msalabani. Kuna mihuri inafutika tayari, inafutika. Hiyo mihuri ambayo ilichorwa, wengine ilichorwa kwenye miguu inafutika, wengine walikanyaga ikachorwa kwenye miguu yao inafutika.
Naona pale inafutika, mama inafutika. Hiyo mihuri inafutika, inafutika na mateso yake yanaondoka, yanaondoka. Mihuri ambayo ulichorwa kwenye ndoto, mihuri ambayo ulichorwa kwenye ndoto, toka uchorwe kipindi kile mpaka leo hii kuna alama ambazo zijuaki. Wengine walichanjwa chale hawajui waliamka wamechanjwa. Wengine walinyolewa nywele hawajui zilipelekwa wapi. Wengine walipoteza nguo za ndani hawajui zilipotelea wapi. Leo hii zinafuatiliwa kule ziliko. Kila mahali ambako ziliko zinaletwa, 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 na kila damu na kila dawa na kila neno lilonuizwa kwenye alama zile linaondoka, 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 linatoka, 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 linatoka kwa damu ya Yesu, linatoka, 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 linatoka. Hiyo alama inatoka, hiyo alama inatoka. Hizo alama zinafutwa na ajili ya damu ya Yesu, kuanzia kwenye miguu yako mpaka kichwani, alama zote zinafutwa kwa upanga wa damu ya Yesu. Kila alama za mauti na ndoto za mauti na ndoto za uharibifu zinaondoka, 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 zinatoka, zinatoka. Shetani, toa vitu vyako ulivyopanda kwa watu hawa, ondoa, ondoa, ondoa. Saa ya kutoka kwako, endelea kutoa, endelea kutoa. Toka na presha zako, toka na magonjwa yako, toka na mauti zako, toka na maumivu yako, toka na alama zako, toka na uharibifu wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu Mungu anafanya. Mwambie Mungu asante kwa utukufu wako. Pata nafasi ya kumshukuru Mungu wakati alama zile zinafutika na kuondoka, zinamalizika. Asante Bwana. Hiyo alama inafutika, alama inafutika na upokee amani ya Kristo kuanzia sasa hivi. Pokea amani ya Bwana. Hizo alama zinafutika na hofu yake inaondoka kuanzia sasa hivi. Mungu anaweka alama zake na za adui zote zinakufa kuanzia sasa. Alama ambazo ulichorwa zinaondoka, zinafutika, zitakaa, zinatoka, zinatoka, zinatoka. Nguvu za Mungu zinapita kama shoti ya umeme. Iwe kwenye familia nzima amechorwa, wewe peke yako unatoka na wenyewe wanafuata kufutiwa hizo alama. Na hiyo wino uliochorwa kwa rangi yoyote na kwa makusudi yoyote unafutika katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Hizo alama zinafutika na zinaondoka kwa damu ya msalaba, hazitaishi tena. Pokea amani ya Kristo ya kwamba hizo alama zimefutwa na unaanza upya safari yako kwa mafanikio mapya katika jina la Yesu aliye hai.
Milele na milele. Amina. Twasema.